Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me williamnjugunanational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamuziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Mwili wa Albert Ojwang’, mwalimu na mwanablogu kijana aliyeaga dunia akiwa mikononi mwa polisi, amefika katika kijiji chake cha Mawego, kaunti ya Homa Bay. Tukio hilo limezua hisia kali, maandamano makubwa na ghadhabu kutoka kwa wakazi na vijana waliokuwa wakiandamana wakitaka haki itendeke. Wakazi walisindikiza mwalimu wake hadi kituo cha polisi cha Mawego ambako alikamatwa mara ya mwisho na baadaye kituo hicho kilichomwa moto na waandamanaji waliokuwa na hasira. Serikali kupitia viongozi wa usalama wa kitaifa imeahidi uchunguzi wa kina kufuatia kifo chake, huku afisa mkuu wa polisi na maafisa wengine sita wakikabiliwa na mashtaka mahakamani. Mazishi ya Ojwang’ yamefanyika leo katika shule ya msingi ya Nyawango bila uwepo wa maafisa wa polisi ili kuhakikisha hali ya utulivu. Familia yake, jamii ya Waluo na wanaharakati wa haki za binadamu wamesisitiza kwamba wataendelea kupigania haki hadi ukweli wote ujulikane. Tukio hili limegeuka kuwa kioo cha hali ya ukatili wa polisi, mateso na ukosefu uwajibikaji ndani ya vyombo vya usalama nchini Kenya. Wakenya wengi hasa vijana wa Gen Z wameungana na kutoa wito wa haki kwa Albert Ojwang’. Ni hayo kwa sasa. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.